Wengi ambao walikufahamu. Watu walianza kufahamu Edwin Mrope kama producer kabla hujaanza kuimba.
Kabisa. Ndio.
Tunataka kujua safari yako imekuwaje hiyo transformation kutoka mtu ambaye alikuwa ana produce nyimbo mpaka kuimba, lakini mpaka kutransform kwenda kwenye saxophone.
Mpaka kuimba kabisa. Kwenye saxophone.
Yeah.
Mimi kwanza namshukuru Mungu kwa sababu aliweka kipaji cha muziki toka niko mdogo, na nawashukuru pia wazazi walikiona waka nisaidia kukiendeleza pia.
Mm. Kabisa.
Unajua mtoto hawezi kajiendeleza mwenyewe, wazazi lazima wafanye kitu, vifaa unanunuliwa na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nawashukuru wazazi wangu pia, na watu wengi wamechangia, lakini muda hauwezi ukatosha kumtaja mmoja mmoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyogundua kwamba ninaweza kuwa producer pia, nilianza kufanya production.
Kwamba ulianza yani uligundua kwamba ulianza kuimba afu ukagundua unaweza kuwa producer pia, ulianza kufanyia instrument.
Wakati nipo kanisani, babangu mimi alikuwa askofu, alikuwa mchungaji.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa ninapiga kanisani.
Mm. Na ulikuwa unapiga instrument.
Kwa hiyo nilikuwa natengenezea kwaya biti zile, ni toka mdogo kabisa. Kwa hiyo nikajua tu kabisa mimi hiki kipaji cha production ikawa kinaendelea kujengeka ndani yangu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikaanza mambo ya production hayo na nimeendelea, lakini katika production hiyo hata kanisani nilikuwa napiga kinanda huku naimba.
Mm. Ulikuwa unaimba ya.
Kwa hiyo nikasema katika production hii mimi mwenyewe nitajitengenezeaga mwenyewe na nyimbo zangu humo humo.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa natengenezea wengine lakini mwenyewe najirekodi. Tengenezea wengine lakini mwenyewe najirekodi naweka. Siku ilipofika nikaanza kutoa nyimbo moja moja, nyimbo moja moja, lakini sikuwa na muda mwingi sana wa kufanya hivyo kwa sababu muda mwingi nilikuwa natumia studio.
Mm.
Sababu studio kidogo ilikuwa inanipatia patia angalau. Na ili nyimbo ziende vile vile inabidi kidogo uwe na angalau nauli ya kwenda huku kwenda huku kwenda huku.
Yeah, kabisa.
Na vitu kama hivyo, na kuwalipa watu watakaoitikia labda na vitu kama hivyo.
Mm.
Na wanaopiga magitaa, kwa sababu huwezi kufanya kila kitu mwenyewe, lazima itakuwa moja.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye nikaona production inanifanya nikae sana ndani, na mimi napenda sana kuimba kwenye matamasha, kwenye ibada, kwenye nini.
Mm.
Kwa hiyo nikawa natoka naenda kwenye matamasha mbalimbali, nahusika kwenye kuimba, kwenye kwaya, kufundisha na vitu kama hivyo.
Yeah, sure. Yeah.
Kidogo kidogo nikawa sasa muda mwingi unaanza kurudi tena kwenye uimbaji. Kwa hiyo nikaona kwa sababu pia mimi ni producer mwenyewe, basi nitakuwa najirekodia mwenyewe na nitakuwa natoa nyimbo zangu mwenyewe zaidi, kwa sababu nishawafanyia watu wengi sana, nishawarekodia sana studio.
Mm. Yeah. Mm. Yeah, sure.
Nikaona sasa ni time yangu na mimi kuweza kushine kwa style hiyo.
Kabisa.
Kwa hiyo nikajikuta pia nimebase sana kwenye kuimba, na mimi napenda sana kupiga instruments hizi, saxophone, kinanda nini.
Mm. Yeah. Yeah.
Kinanda nilikuwa nimeanza kujifunza toka zamani, toka mdogo, guitar, drums. Sasa saxophone,
Watoto wa madhabahuni nyie mwaga mnapiga kila chombo.
watoto wa wachungaji. Kwa hiyo nikasema kuna chombo nakipenda sana kinaitwa saxophone.
Mm.
Kwa chombo kingine pia nakipenda kinaitwa violin.
Yeah.
Lakini saxophone naipenda zaidi. Na nikapata chance ya kujifunza saxophone. Kuna kanisa moja liko pale Mikocheni pale.
Mm.
Kanisa lile limenilea mimi sana. Nilikuwa kwenye waliniita kwenye bendi pia ya kanisani pale nikawa napiga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakaleta vyombo lile kanisa, wakaleta vyombo vya kupuliza na wakatoa chance kwamba kama kuna mtu anataka kujifunza basi ajifunze hapa.
Mm. Yeah. Mm.
Yuko pale mamangu anaitwa Mama Jeyong Bia Mungu.
Yeah, okay.
Akatoa hiyo fursa kwa vijana tuje tujifunze pale. Kwa hiyo mimi nikawahi chombo cha saxophone. Nikaenda nikawa nimekiwahi yani. Kwa hiyo mwalimu amekuja nakuta tayari nishashika saxophone pale.
Mm. Yeah.
Mwalimu wangu alivyoona huyu kijana ameshika saxophone naye akafurahi kwa sababu watu wengi wanaikimbia saxophone.
Yeah, okay.
Basi akaanza kutufundisha, akatufundisha pale noti moja moja pe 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 kutoka kuanzia yani utotoni mwa saxophone. Yule mwalimu akanifundisha mpaka nikaja kuweza kupiga hata wimbo mmoja.
Mm. Mm.
Baadaye nikaona I say mimi hiki chombo nitahakikisha mpaka nakijua vizuri. Kwa hiyo hata baadaye mwalimu wangu yeye ni mwanajeshi, alivyopata uhamisho kwenda sehemu nyingine, basi mimi nikawa naendelea mwenyewe sasa kutokana na ile basic aliyonipa. Na ndoto yangu kubwa nipige kwenye madhabahu, niimbe, nimsifu Mungu kwa saxophone.
Mm.
Nilikuwa naona wapige saxophone wengine kwenye TV wanapuliza, watu wanaabudu.
Mm.
Akasema hiki chombo hiki kwenye ibada ni kizuri sana hiki. Kwa hiyo
Kabisa. Kwa hiyo chombo ambacho umejifunza ukubwani.
nimejifunza ukubwani.
Yeah, na by the way tunaweza kusema ndio chombo ambacho kimekutoa zaidi.
Ukweli ndio huo. Ukweli ndio huo. Ndio chombo ambacho
Kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa tu ambayo imekuja na ukadandia.
fursa ilikuja basi walivyo kanisani pale waliposema bwana Hii fursa vijana wachangamkie.
Mm.
Mimi yani nilivyoangalia saxophone ziko pale, zipo kama tatu hivi, nikaiwahi moja afu nikatulia.
Mm.
Iko hadi picha, nikasema jamani nipigeni picha hii itakuwa ukumbusho wangu.
Sawa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mama Jehombe Mungu alikuwa sababu pia mimi kuweza kujifunza saxophone.
Sawa, nadhani kuna kujifunza hapo kwa vijana kwamba fursa ikitokea wakati mwingine inabidi kuiwahi, si ndio?
Ya, fursa ikitokea usisite site, hata kama kuna ugumu, kwa sababu wakati huo bado hata hivyo na mimi nilikuwa najitafuta.
Mm.
Kwa hiyo kama wangesema tutoe hela pale, mimi nadhani leo ningekuwa sipigi sax au ningechelewa kujiunga.
Kabisa. Kabisa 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 kabisa.
Ndio.
Na mtazamaji, huyo ni Edwin Mrope au Ed Sax. Tunapiga naye story hapa kama yeye alivyokuambia namna ambavyo safari yake ya muziki ilivyokuwa mpaka leo hii tunamfahamu kama mmoja kati ya wapiga saxophone mashuhuri kabisa. Nikwambie tu unaweza ukashiriki na sisi kwenye kipindi kwa kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba ambazo zinapita hapo chini ya skrini yako. Tuambie unatupata kupitia wapi, lakini pia kama una swali lolote kwa mgeni wetu ambaye ni Edwin Mrope unaweza ukatuuliza hapo, namba zetu zinapita hapo chini ya skrini yako. Sawa. Mrope, umetupa hiyo story ya fupi japo ni ndefu, umetupa story.
Historia fupi. Ile ni ndefu sana.
Yeah, sure. Sawa. Tuanze safari. Ulijifunza ukawa una produce.
Ndio.
Sawa. Ukaproduce ukaingia kwenye kuimba. Tuanze hapo. Pengine watu wanaweza kusema kwamba Edwin aliona uproducer pengine au mlipi au mwingizii cash, au pia wengine wanasema unajua producer unakaa ndani watu hawakufahamu, unafanya kazi kubwa, pengine return zake ni ndogo, kwa hiyo akaamua kuingia kwenye uimbaji. Tuanze hapo.
Hapana, sio kwa sababu production hailipi.
Mm.
Production inalipa sana.
Yeah.
Tena sio kidogo. Mimi ndio foundation imenifanya niweze kuweza kusikika pia, kwa sababu production inahitaji na yenyewe muda.
Mm.
Kama unavyotaka kuimba unajifunza, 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 baadaye ndio unatokeza.
Mm.
Yaani unatokeza tu kuanza kuimba tayari unapata hela au unapata return ile, ni lazima utumie muda.
Mm.
Kwa hiyo production yenyewe ni kama uimbaji, ukishafika kwenye producer ukawa producer mzuri, wateja wanakufuata, wanakuja wenyewe.
Mm. Yeah.
Watakaposikia tu beat katengeneza nani? Katengeneza Mrope, nipeleke na mimi.
Mm. Okay.
Nipeleke na mimi. Kwa hiyo unapata pesa vile vile, unapata na jina vile vile, na sio kwamba ulipi, unalipa sana. Wapo maproducer wengi ambao wana majumba mazuri, wana maisha mazuri, wana magari wanaendesha, lakini wengi wanawajua majina tu, sura hawajui.
Mm. Mm. Hawajui.
So wakati mwingine unaweza kuwa maarufu afu huna pesa.
Mm. Mm. Kabisa kabisa, I understand.
Tukiongelea upande wa pesa.
Mhm.
Unaweza kuwa maarufu sana na wapo watu maarufu lakini hawana pesa.
Mm.
Mwingine anakupiga kabisa kizinga, bwana bwana bro, bwana bwana, hebu saidia hapo kidogo, lakini ana jina kubwa.
Yeah, sure, I understand.
Lakini kuna watu ambao ni maproducer, jina ni kubwa lakini hawajulikani kwa sura.
Mm. Na una maisha mazuri.
Ila ile jina kuwa kubwa, maisha yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo production inalipa sana.
Mm.
Kitu chochote kinaweza kukulipa sana. Ni wewe mwenyewe tu kuamua kuwekeza, Mungu akusaidie, kumwomba Mungu na kufanya kazi kwa bidii, chochote kinalipa.
Mm. Okay, sawa. Na bado una produce pengine?
Na siwezi kuacha.
Na okay.
Na produce mwenyewe, yani hata wimbo huu ambao tumeusikiliza hapo na produce mwenyewe, ingawa nina watu ambao wanasaidiana nao, nina marafiki zangu, nina kaka zangu, wadogo zangu, wengine nawafundisha, wengine tunafanya kazi wote.
Mm. Mm.
Kama huo wimbo tuliosikiliza nilimwachia kijana wangu, naweza kumuita ambaye nilikuwa niko naye studio kwangu pale, nikamwambia hebu fanya beat, mimi sitaki kufanya beat humu, fanya wewe beat.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi nitakuja nitaimba. Kwa hiyo akafanya beat, mimi nikaimba, tukashirikiana kwenye mixing na mambo ya mastering, yani kuweka wimbo vizuri.
Mm.
Nikapiga saxophone mle, alafu baadaye nikaenda kufanya video kwa mtu mwingine, ingawa hata video kidogo na nilikuwa nimeshajifunza jifunza hivyo vitu, lakini nikaenda kwa mtu mwingine.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nashirikiana na watu pia, na wala sijaacha kuproduce.
Sawa, lakini studio ipo.
Studio ipo ndio.
Sawa, watu wengine pengine ndio leo wanafahamu kumbe jamaa anafanya production. Ndio nataka kujua studio inaitwaje na watu ambao tayari umeshawahi kufanya nao kazi. Mimi nawafahamu actually, lakini kwa mtazamaji ambao angependa kufahamu zaidi.
Studio inaitwa Tuners Production.
Mm, yeah.
Yaani wataalamu wa kutune.
Yeah, sure.
Tuners Production, na nimefanya kazi, namshukuru Mungu, na watu kidogo. Mwanzoni walikuwa na wengine walikuwa na majina tayari, wengine walikuwa hawana kabisa. Kwa mfano Ashley Nassary, albamu yake ya kwanza kabisa ambayo ndio ilimtoa ikamtambulisha kwenye uimbaji wa Injili, mimi ndio nilifanya kila kitu Kuanzia biti, kuanzia kumrekodi sauti, kila kitu, mixing na mastering, kila kitu nilifanya, kasoro tu video.
Yeah, sure. Mm. Mm. Mm.
Lakini audio yote nilifanya zile nyimbo zote sita, na namshukuru Mungu kwa kweli.
Mm. Mm.
Ashley sasa hivi kama unavyomuona ni mtu mkubwa sana.
Yeah, sure. Kwa hiyo ile ni moja kati ya product zako.
Yeye ni mmoja kati ya product kabisa kabisa.
Mm.
Kuanzia yani hata hajulikani kabisa kipindi hicho.
Yeah, sure.
Letwa pale na mzee wetu mmoja hivi anaitwa Mzee Nyantori. Yaani anavumbuaga sana vipaji.
Mm. Yeah.
Akasema kipaji hiki hapa, hebu kifanyie kazi hapo. Kuna mpaka leo kuna wimbo wa Ashley mwenyewe anajua.
Mm.
Alirekodi ilikuwa ndo wimbo wake wa kwanza.
Yeah.
Ule wimbo ni mzuri sana. Na siku ukitoka ule wimbo, kila mtu atakubali.
Mm.
Lakini nilimwambia Ashley, ngoja kwanza, wewe subiri kwanza. Wewe nenda fanya huduma, kuna siku wimbo wakati wake ukifika.
Mm.
Maana yake ni kama tulifanya wimbo wa mbele ya muda.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo nikamwambia kuna siku ukifika tutautoa huu sasa watu wausikie. Tusiutoe sasa hivi kipindi kile kabla hajajulikana, alafu wimbo ukaenda tu.
Mm. Yeah, sure.
Sasa hivi akiutoa utajulikana. Kwa hiyo kuna Ashley, kuna mwimbaji wa hip hop gospel anaitwa Gazuko.
Mm. Yeah, kabisa.
Naye nimefanya naye kazi. Kuna Edison Mwasabwite.
Mm.
Hiyo alimbaga kwa neema tu, lakini sio wimbo ule.
Kwa neema tu ya sure.
Kuna nyimbo nyingine ambayo fanya naye.
Mm.
Wapo waimbaji mbalimbali, yani ni wengi wengi kidogo.
Sawa. Sawa, I understand. Unajivunia pengine kuona kazi ambazo umewahi kuzifanya au watu ambao umewahi kufanya kazi wamefika somewhere?
Yaani kabisa ndo maana hapa nimetaja kwa ujasiri kabisa.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia waimbaji kama mtu kama Ashley Nassari sasa hivi ni mwimbaji mkubwa sana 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 sana.
Mm. Mwimbaji mkubwa, yeah, I understand.
Yaani hamna mtu asiyemfahamu.
Mm.
Na nafurahi kwa sababu alianzia kwenye mikono yangu.
Kwenye mikono yako, yeah.
Kwamba production ile tulitengeneza nyimbo zile, na kupitia yeye pia nikapata pia na wateja wengine wengi kupitia naye mwenyewe alikuwa analeta wateja, anasema bwana
Yeah, okay. Nilikuwa nataka nikuulize hivi, uwaga mkiwafanyia, unajua kuna ile producer huko studio anakuja mwimbaji, unajua mwimbaji ana shine then wewe
Afu wewe unabakia tu pale yani, afu hata hakutaji wala nini. Anamshukuru Mungu Ashley alikuwa wanamuuliza nani amekutengenezea, na anawaleta tena, alileta watu wengine wa nje kabisa, kutoka nje ya nchi huko, kaleta akawafanyia kazi zao pale.
Mm.
Watu wanaona sio wa Tanzania.
Mm.
Sema. Kwa hiyo baadaye alivyokuwa busy sana, na tunamshukuru Mungu pia kwa sababu ndio tulikuwa tunaomba kwamba ajulikane.
Mm. Yeah.
Basi lakini tunawasiliana, tunashirikiana.
Kabisa kabisa. Mm.
Juzi tu hapa tulikuwa tunawasiliana, lakini akashindwa kutokea kwenye event ile ambayo nilikuwa nafanya kwa sababu alikuwa yuko mkoani, lakini tunawasiliana na tunashirikiana pia kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Yeah, sure. Ama nyingine.
Yeah.
Sawa. Hiyo ilikuwa ni phase yako ya production. Yeah, kwa hiyo umefanya ambayo ulitakiwa kufanya.
Production, yeah.
Tukaanza kuona tena Edwin Mrope yeye mwenyewe anaimba. Alafu kuimba tena ikawa singeli.
Kabisa.
Yeah, ukaimba imba then ukahamia singeli.
Watu na watu walishtuka.
Mm.
Waliona singeli wakasema, bwana mpiga vinanda wa vizungu Vingereza vile unapiga unaimba singeli tena unaimba tena local music.
Mm. Mm.
Lakini mimi ni mafunuo tu niliyapata, namshukuru Mungu alinipa ile mafunuo.
Yeah, sure. Mm.
Nikasema kwanza natamani tuimbe kikwetu kwetu bwana. Unajua tushaimba style, unajua hizi style za muziki nyingi ni sio za Tanzania.
Yeah, sio za Tanzania kweli.
Zuku sio ya Tanzania, rumba sio ya Tanzania, R&B sio ya Tanzania, sijui reggae sio ya Tanzania.
Mhm. Yeah. Mm.
Singeli ni mchanganyiko wa muziki wa Tanzania hapa hapa.
Yeah, kabisa.
Kuna ndani yake kuna mdumange umo, sijui kuna mdundiko umo, kuna sijui ndio inatengeneza inakuwa singeli. Ni mchanganyiko wa Kitanzania kabisa. Kwa hiyo nikasema kama wa South Africa wanaimba kwaito, wanamsifu Mungu kupitia kwaito yao, mpaka tunaona magrupu makubwa South Africa na waimbaji wakubwa wanatumia kwaito.
Mm. Mhm.
Kwani mimi si ndio watu wengine watahoji kwamba unaimbaje hivi? Mimi nikasema ngoja nifanye kwenye style hii kwa sababu ni kama mafunuo nilipata. Sema nikiacha yatanitesa baadaye kwamba kwa nini hukufanya vile.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni sikukurupuka tu kuimba. Babangu kama nilivyokuambia alikuwa mchungaji alivyokuwepo duniani.
Mm. Yeah, sure.
Kwa hiyo nikamfuata nikamwambia, baba niombee, nataka nitoe style hapa ambayo kidogo watu watajiuliza.
Mm. Ni mushkil.
Mzee wangu aliniombea kweli, akaniwekea mikono pale.
Mm.
Na ujue kusema ukweli ile singeli ilinifanya nikajulikana sana mpaka nje ya nchi huko, mpaka nikaitwa kwenye masehemu mbalimbali, pigiwa simu tu na media mbalimbali.
Kabisa. Mm. Mhm.
Hello, bwana wewe singeli, hey, ilikuwaje? Umewezaje kuimba style hii?
Mm.
Ugumu uko wapi? Nikapewa na ushauri mwingi, watumishi mbalimbali wanipigia, kijana tukushauri bwana, hizi style hizi za kiuni bwana hizi.
Mm.
Hizi style sio zenyewe hizi. Lakini mimi nikawa najua tu nilichoki Mungu alichoweka ndani yangu, kwa sababu kuna vijana Wengine wasikize wimbo, hawasikize aina yoyote ya nyimbo zaidi ya singeli.
Mm. Mm. Zaidi ya singeli, yeah, sure.
Na mtaani ambako mimi nilikulia ni mtaa ambao midundiko inapigwa sana.
Mm. Yeah, sure.
Kwa hiyo ilipopigwa singeli kuna watu wakasema afadhali umetutengenezea muziki wa singeli tumsikilize hata Yesu humu kwenye singeli yako. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kuna watu waliokoka, kuna watu waliponywa, kuna watu, kwa mtu ambaye ata criticize nilikuwa tunasema ah, hajui tu kinachotokea.
Mm. Mm. Hajui kinachotokea.
Kwa hiyo mimi nanyamaza, lakini singeli niliamua kufanya singeli kwa sababu ni kitu ambacho ni kama mafunuo nilipata kutoka ndani.
Kwa hiyo nataka kuniambia huu mziki ulikuwa na mapokeo mawili yote, both negative na positive feedbacks.
Positive, yeah. Tena negative ilikuwa yaani uwiano unaweza kusema negative ilikuwa kama asilimia 45 hivi.
Mm. Mm. Yeah, kwa hiyo zimezidia
Yaani kama zilikuwa zina yani nyingi sana. Yani nilikuwa napigwa simu, unatumiwa, unaandikiwa pale kwenye pages za mitandao ya kijamii.
Kwenye comments pale.
Comments pale, acha uuni.
Mm.
Unafanya madhabahu sehemu ya kucheza cheza na mwingine anaandika pale na maneno magumu, lakini kwa sababu najua kitu ambacho Mungu aliweka ndani na ni kwa sababu gani naimba hiyo na ni matokeo gani nimeyaona kutokana na kuimba hiyo.
Mm.
Mimi hainipi shida mtu akisema hivyo namuelewesha.
Okay.
Yaani mtu akiniuliza bwana, namwambia bwana iko 1 2 3, kwa sababu mimi pia ni mwalimu wa muziki. Sema huu muziki bwana, huu muziki ni wa Mungu wote.
Mm.
Shetani yeye aliiba tu, lakini huu muziki wote ni wa Mungu.
Mm.
Na inategemea unaimba maneno gani, na pia sio maneno gani tu, unaimba kwa ajili ya nini?
Mm-hmm. Kwa ajili ya nini? Okay, sawa.
Unaweza ukaimba ukabubujika, lakini ndani unataka watu wakuone unavotoa machozi. Basi hapo hujafanya kitu.
Yeah, serious.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Mtazamaji tuko na Edwin Mrope huyu. Kama unavyoona tunajaribu kuzungumza kuhusiana na vipaji vyake. Tumezungumzia yeye ni producer, anafanya production, kutengeneza, kutayarisha muziki, lakini mwimbaji, lakini pia kwa sasa amejikita zaidi katika upigaji wa saxophone. Sawa.
Yes.
Nataka kujua baada ya kuimba impact yoyote, kwa sababu ulikuwa producer ukahamia kwenye kuimba, kuna kitu gani kiliongezeka? Pengine unajua sawa vitu viwili, ulikuwa producer, ulikuwa una wachaji hela waimbaji sasa hivi inabidi wewe ndio utoe hela au ilikuwa inakuwa vipi? Nataka kujua maisha ya uimbaji compared yale maisha ya kuwa producer.
Kwenye uimbaji sasa, maana unaenda mbele za watu, unaenda kuhudumu mbele za watu.
Mm.
Kuna wakati mwingine kwenye production unaweza ukatengeneza beat hivi ukasahau hata kufungua kipindi kwa maombi. Kwamba unafungua kipindi kwa maombi kwamba naingia sasa kutengeneza, unajua unaweza ukajisahau.
Yeah. Mm. Kwa hivi mkiwa za producer, kwa vile unafanya gospel inabidi uanze na maombi na kila kitu nini?
Yaani hata kama hufanyi gospel inabidi Mungu ndo kila kitu, ndo namba moja.
Mhm. Okay.
Yaani yeye ndo, mimi sipendagi ile kauli ya kusema jisaidie nami nitakusaidia.
Mm.
Nasemaga hiyo Biblia sijaona sehemu ya hivyo.
Mm.
Kwa sababu kile tunachofanya hadi hivi ninavyoongea ni Mungu ameniwezesha kuongea.
Yeah, sure. Kabisa.
Kwa hiyo mna kujisaidia hapa, ni yeye mwenyewe anatusaidia.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uombe. Kwa hiyo sisi tukiingia studio kama producer, lazima ukiingia pale ofisini uambie Mungu, sasa siku ya leo naanza hapa, nisaidie, niletee wateja, niletee watu, na nikifanya kazi watu wazipende huko.
Mm. Mm. Kabisa.
Unamwomba Mungu, alafu sasa ndo unaanza.
Mm.
Sasa kuna wakati mwingine unaweza ukajisahau, ukaanza mambo mengi pale. Sasa unavyoingia kwenye mambo ya uimbaji, yeye ni kama mhubiri sasa.
Mm. Mm.
Lazima uwe makini kwa sababu unaenda kukutana sasa na sura za watu. Hiyo production haukutani na sura za watu hivi.
Yeah.
Lakini pale unaenda kukutana na watu mbalimbali walioumizwa, wanaotaka kurudi nyuma, wanaokata tamaa, wanaotaka kuokoka, wanaotaka yani watu mbalimbali, wakubwa kwa wadogo, wote wanakuona.
Mm. Mm.
Ukipiga biti hivi mwingine ajui nani kapiga biti, haelewi. Lakini ukikutana, kwa hiyo kurudi kuja kwenye uimbaji huku kidogo inakuwa kuna namna, hata kama ulikuwa na umaarufu kwenye production, unapokuja huko kwenye uimbaji, yani inabidi sasa Mungu sasa umuombe sasa neema zaidi kwamba ili utakapoanza kuimba na watu watakapokuona, yani muonekano wako, sauti yako, kila kitu, yani kisababishe mtu fulani apone au aokoke au akutane na Mungu kupitia wewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye kuimba ugumu wake sio ugumu, ila sio ugumu, yani inabidi uji sacrifice zaidi na ujitoe zaidi kwa Mungu ili Mungu akutumie, kwa sababu unaweza ukaimba pale ukaimba vizuri, watu wakawa wanapiga makelele.
Kabisa. Kabisa. Alafu sasa unaimba singeli.
Alafu sasa unaimba singeli. Sasa imagine siku nimeenda kanisa moja hivi, nikauliza wangapi wanajua singeli humu ndani?
Mm. Mm.
Watu wakaona mwingine anataka kunyosha mkono, lakini anaona hapa ni nani hapa?
Mm. Singeli.
Singeli hapa nitafukuzwa kanisani.
Mm.
Lakini nilivyoanza kuimba pale, watu wakasikia yale maneno, nikaona watu wanakimbia mpaka wazee mpaka watu wazima Wanacheza pale wimbo, kuna wimbo ulikuwa unaitwa Piga Kelele.
Mm.
Piga Kelele ndio huo kwanza wa Singeli. Watu wanapiga kelele kweli. Alitoka juu mbinguni akaja duniani, akafa msalabani, siku ya tatu akafufuka. Tunamshangilia, tunamwimbia. Alafu kuna sehemu katikati pale na wahubiri, njoo kwa Yesu, njoo ndugu yangu, umeshateseka sana, njoo kwa Yesu. Watu wanasikiliza ile maneno wanaona, sasa ulichokimba humu ndani ni tofauti. Alafu singeli yenyewe tunaimba huko tumevaa makoti na suti na nini na vitu kama hivyo.
Makoti ya suti kabisa.
Unaona, hii mbona ina tofauti na hii ina Mungu ndani yake. Kwa sababu mtu ni yule yule. Mtu anayekunywa pombe ndio yule akiokoka ataacha pombe. Sio kwamba atabadilishwa mwili alafu atakuja ni mwili ule ule ambao ulikuwa unakunywa pombe Mungu anautakasa.
Kabisa.
Kwa hiyo hata singeli ni ile ile, lakini ikija kwa huku maana yake inaokoka. Inakuwa ya Yesu sasa.
Sawa, mtazamaji, hiyo ni Edwin Mrope.